Kila kijana ambaye ataka kufanikiwa duniani kabla al-akhirah. Tuzungumzia mtu kufanikiwa duniani kabla al-akhirah. Haya mambo matano akipatikana katika maisha yake atafanikiwa. Nyote mmekuja katika vyuo vikuu mupate kupata mustakbal mzuri. Kwa nini mmekuja kusoma? Wengi mmebalighi, mungeoa ama mngeolewa sasa hivi, lakini mkaeka kando mkasema awacha nisome mwanzo ili nijipange katika maisha kwa njia iliyokuwa sahihi. Maadamu nia yenu ni kufanikiwa katika maisha yenu na muwe na mustakbali mzuri, haya mambo matano mwahitaji katika maisha yenu. Na nitaanza na jambo la msingi, jambo la asasi, foundation, nayo ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Angalieni Mwenyezi Mungu anapoambia waumini wajipange, hemu mujipange vizuri. Plan. But even before planning, Allah awaambia mwanzo anzeni na takwa kisha mujipange. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mwanzo mcheni Mwenyezi Mungu na mujipange, muangalie kesho mmetanguliza nini duniani na akhera. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yataka kujipanga na yataka kuweka mikakati na ili afanikiwe, Allah asema kabla huja mwanzo anza na taqwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Kwa nini taqwa ni muhimu katika kujipanga maishani mwako? Why is it asas? Why is it foundation? Why is it the foundation? Lakini kabla sijaeleza faida ya taqwa, nataka nieleze maana ya taqwa ni nini, kwa sababu mmeisikia sana maneno haya au neno hili mmelisikia sana. Ma maana taqwa? Ulama wameipatia maana nyingi, baadhi ya masahaba wameipatia maana nyingi kama Ali radhiallahu anhu, baadhi salaf kama Talq ibn Habib wameipatia maana nyingi, lakini khulasatul qaul, taqwa inarudia mambo mawili peke yake. Ulama wakasema fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur, kufanya yale Allah amekuamrisha na kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. There is nothing more than that. Khulasatul qaul, ukirudia taqwa yanarudia haya mambo mawili, because siku ya kiyama ukisimama mbele ya Allah maswali ni mambo mawili, if'al la taf'al. Hii nilikuambia ufanye, umefanya. Haya nilikuambia uache, uliachana nayo, basi. Do you know Allah will not ask you many questions? It will be all be based on, I asked you to do this, why did you not do it? I asked you to pray on time, why did you not pray on time? Out, I warned you and I forbade you from lying and cheating. Why did you lie and cheat? So hii ndo maana taqwa. Ndipo Allah-Rasul sallallahu alayhi wasallam, sisi tukipata kwa wazazi vijana wetu ili wapate kufanikiwa, tuambia soma, fanya bidii, ng'ang'ana, uwe hardworking, urauke, wacha uvivu. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam amweleza kijana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, amwambia ya ghulam ihfadhillah yahfadhak, ihfadhillah, hebu chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, na wewe Allah atakuchunga, atakulinda. Mambo yako ya dunia Allah atakulindia, na mambo yako ya akhera pia Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukulindia. Lidhalika taqwa Allah is the foundation of everything. You doing what Allah asks you to do and you keeping away from what Allah forbade you from doing. Na siku ukiwa na taqwa, basi Allah anakushika mkono. Allah holds your hands. You know, mkimaliza universities na mkitafuta kazi, something that is going on outside there that maybe some of you don't know is For you to get a job sometimes in this country you need to have a godfather. Sio? But you don't need a godfather. Allah says, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah says, mimi niko na mimi ndo nawashika mkono. Allah amekushika mkono, nani anaweza kusimama mbele yako? Nani anaweza kusimama mbele yako? Hakuna. Hii ndio faida ya takwa. Kisha ukifanya vile Allah alivyokuambia, ukaachana na yale aliyokukataza, katika khairi ambayo unayopata ni kwamba mambo yako Allah yafanya wepesi. Hautachukua hatua yoyote ama ukachukua project yoyote ila Allah yokufanyia rahisi. Baadaye watu wauliza, huyu hakuwa na godfather, huyu hakuwa na network, huyu ile business capital yake ilikuwa ni ndogo, how did he reach there? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Alikuwa na takwa, walikuwa hawajui faida ya takwa. Anayekuwa na takwa Allah anamfanyia mambo yake kwa wepesi. Baadaye ukianza mashruu yako ukaanza kupiga hatua, mambo yanakuwa magumu, mitihani huku kule. Una takwa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shida ya kuja, something stumbles in front of you and you're like, how would I come out of it? But since you have taqwa, Allah atakufungulia njia utoke. So I can talk about taqwa itself. Niombe mwahitaji taqwa na mujue faida yake. Lakini the moment you want to succeed in dunya and akhirah, and you've set a formula and you've set a plan, and in that plan and in that formula there is no taqwa Allah, then wajidanganya. And let me give you clarification on something that is very important. Sometimes you see someone who has done ABC and he has succeeded. But that ABC might not be your formula to succeed. I'll give you an example. You might see later on people who are doing business, maybe non-Muslims, taking loan with riba, and they keep on flourishing. That is something would work for them, but the day wewe Mslamu uchukue riba, it will never work for you. That's something that you should know. Copy paste from other people to your life does not work. Hawa wametafuta 1 2 3 4, na mimi pia nikifanya 1 2 3 4 nitafanya. Wengine wasiokuwa na imani wakifanya hivyo watafanikiwa, lakini wewe mu'min, Allah amejalia kufanikiwa kwako imefungamana na takwa, unless uache kuwa Mwislamu. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. But let me tell you something. As long as you have iman in your heart, know that any formula for success that you put in front of you, you must have taqwa inside there. The day you remove taqwa, the other people, they don't have taqwa and they succeed. That is a formula that works for them. So if you want to copy paste that, it will not work for you, as long as you're a believer. But if you're a true believer, know that taqwa is essential and the foundation of everything. Number two, if you want to succeed, don't depend on anyone, depend on yourself. Count on yourself. Haingii akili wewe wataka kufanikiwa katika maisha yako and you're not in control of your life. If you are really serious about being successful as a young man and looking towards the future, know that I'm not depending on anyone except nani? Allah. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum. Mimi namtegemea Allah. So cut off ties from human beings. Usitarajie kitu chochote kutoka mtu yeyote. My first job in Kenya after university, Medina University, my second job that is, it was about tires and I survived, alhamdulillah. Nikajua watu, I got network. If anything but, I got more respect kwa sababu siombi mtu kitu. Sijui kama tuelewana. Ikanisaidia. Ndugu yangu akaniambia, naona umeanza maisha. Kaambia yes. Na watu wengi walikuambia ukirudi kutoka Madina tutakufanyia hivi njoo, tukifanyia hivi njoo. Na wale watu ukiwaendea kila mmoja kama ambaye hakukupa ahadi. And I was disappointed.
And I excuse them because mtu akiwa Maka na Madina imani imepanda, na mtu imani imepanda, they make promises, sio? And then later on wakija on the ground imani inapungua and they don't fulfill that promise. Akaniambia, Jamal, don't expect anything from anyone. And that was the best gift I was given also by my elder brother. Do you know what that helped me the day I decided that I don't expect anything from anyone? The effect that he had ni kwamba it made me work hard, kwa sababu sitarajii kutoka mtu yoyote, ni mimi tu. Lakini the moment ukisema wangoja kutoka mtu itakufanya uwe mvivu, you don't give your 100%. But the day you know, mimi hakuna mtu nyuma yangu, and I had all the support system, but I didn't expect it from my father or from my family. I didn't expect it. And it was the best thing that I was given, the best advice that I was given, because it helped me to work hard, number one. And number two, it saved me from disappointment. Kwa nini? Kwa sababu huyu nikimtarajia nifanyie jambo na asinifanyie, nitasikia vibaya. Lakini kama sikumtarajia na asiponifanyia, no hard feelings. You know why? Because I wasn't even expecting it in the first place. Sijui kama tuelewana. And disappointment is something very bad. Disappointment ikiingia katika moyo wako ni when you have expectations. Wewe usiweke matumaini yako kwa mtu. Don't expect anything from anyone. Asipokupatia hauna chuki wala hauna dhiki na yeye, kwa sababu hukutarajia toka mwanzo, sivyo? Na akikupatia inakuwa ni surprise nzuri sana, sio? Akikupatia it's a surprise, alhamdulillah, nurun ala nur. Lakini mtu asipokupatia hauna dukuduku naye, kwa sababu hukutarajia toka mwanzo. Lakini shida yetu ni kwamba tuna matumaini na viumbe. Kateni, kata, usiwe na matumaini na kiumbe yote. Wewe matumaini yako Mwenyezi Mungu na bidii yako. Can you live that? Kama wewe ni barobaro wataka kufanikiwa, mtegemee Allah kisha bidii yako, lakini kiumbe usitarajie lolote kutoka mtu yoyote. Wasia watatu kwa vijana, kuwa na imani kwamba mustakbal wako ni mzuri. Lakini imani inapokuwa dhaifu, shetani anakuona you don't have a bright future. Mwanzo shetani atakwambia wewe utakuwa maskini, hautakuwa, atakwambia hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'an yasema, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Angalieni shetani namna anavyowashawishi na angalieni Mwenyezi Mungu vile anavyowakinaisha. Shetani hukushawishi akakwambia wewe hautakuwa na mustakbali mzuri, utafeli katika maisha, utapata dhiki. Na huku Allah yakuahidi maghfira, atakusamehe kesho akhira, na duniani atakupa fadla zake. Do you know the meaning of fadl? Do you know the meaning of fadl? Let me give you an example of fadl. You asked, you had a problem and 100,000 shillings will solve your problem. So you asked Allah, oh Allah, give me this 100,000 nitatue hii shida. Mathalan, na outstanding fees ya 100,000 ili niingie exams. Kwa hivyo stress yako yote ni ngapi? Stress yako yote ni ngapi? 100,000. Ukamwomba Allah, ya Allah nijalie nipate. Allah yukuahidi atakupatia hiyo 100 na zaidi. Allah will give you 100 plus, maybe say 130. That 30 inaitwa fadl, hiyo ziada. Allah kuahidi ya kwamba sitakupa kile ulichotaka, nitakupa na zaidi yake. So Allah yukuahidi na huku shetani yukuahidi. I want to share with you an amazing experiment that was done. An amazing experiment that was done by a professor in the 1950s. Huyu professor jina lake aitwa, you can Google it, In the 1950s, professor aitwa Kurt Richter, he conducted an experiment, but a very gruesome experiment ambaye haifai mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya viumbe, haifai. Ni dhulma amefanya kwa wanyama hao. Amefanya nini? Alikuja akatafuta panya akafanya experiment juu yao. Akafanyaje? Asema what he did, Professor Kurt Richter conducted a gruesome experiment with rats to test how long they could tread water. Muda gani wanaweza kufloat kwa maji. So akachukua container ilikuwa hivi transparent, akaweka ndani, akawaangusha. So Professor Kurt Richter at the first took of a dozen rats, 12 akawaingiza. He put them into jars half filled with water and he watched them drown. Aliwaona, aliwaacha waki drown. So the glass jar was very large. Therefore the rats couldn't cling to the sides and jump out of it. So the jar was long, maji akaeka nusu, akawatumbukiza pale ndani. Na hawa akaeka maji kiasi cha kuwa wale panya hawezi kuruka juu. Sasa wale panya wakajaribu kutoka, wakajaribu kuogelea, wakashindwa. On average, after 15 minutes, they all sunk, they gave up. Baada ya dakika 15 kujaribu kutoka wakashindwa, wakajiachilia, they drowned and they died. So then Professor Richter, he reran the experiment again, but this time with a twist. So right before they gave up, ilipofika like they gave up due to exhaustion after 18 minutes. But right before they were about to give up, aliwatoa walipofika around 12 minutes, kabla hajafika 15 minutes. Aliwatoa akaweka nje kwa dakika kadhaa, akawarudisha wale panya. Aliporudisha, because these rats were removed and they saw hope, when they were returned there for the second time, they did not give up and they survived for 48 hours. Kwa nini? Because maadamu walitolewa shida mara ya kwanza wakarudishwa, walikuwa wana matumaini, so they kept on fighting and fighting and fighting. What do you learn out of this? What do you learn out of this? Japokuwa hawa ni hayawani, lakini mwanadamu ikiwa kule anapoelekea aona ni giza tupu, he will not have that motivation to wake up and do something. But the moment you wake up and you say, the future is bright, the future is bright, then know that you can make a difference. And one thing that you should always know, Shaitan, he always shows you that your future is not bright. Nukta ya ngapi hiyo? Ya tatu. Mbona unasema kwa nguvu? Naam. Tayib. Ya nne, nukta ya nne. Huwezi kusema you want a bright future if you do not make use of your time. Make use of your time. The reason why I'm saying you should make use of your time is because unapokuwa barobaro uko na two advantages ambayo mtu mzima hana. Do you know what that is? Number one, uko na afya. Lakini the moment ukigonga 40, 50, sukari, pressure, maradhi yaanza. And you don't have that energy that you have 20. Even look at yourself. The energy you had 5 years is not what you have today. The energy that I had 20 years is not the energy that I have today. Ndo vile tulivyo. Mwanadamu ni graph yoenda juu kisha yoshuka chini. Sasa hii graph inakuja alafu inakaa hivi alafu inashuka. Sasa nyinyi mko katika ile straight line. So number one, you're very healthy. Make use of your time, because watu wakiwa wagonjwa, their time is taken by sickness, juu ya kitanda, sipitali, huku kule. But nyinyi hamuna time na sipitali, muna afya zenu. Semeni alhamdulillah.
Jambo la pili, you don't have much commitments because ukiwa mtu mzima utaoa, mke ana haki juu yako, una watoto wana haki juu yako, haki ya kuwalisha, kuwavisha, kuwatafutia riziki, kuwasomesha, kuwalisha, kuwavisha, na pia kukaa nao na kuwapatia mwelekeo na kuwapatia adabu na kuambia hivi, kwa sababu as Muslims we are not providers, we are parents. A lot of Muslim men have this misconception, as long as I provide, madam mimi nalisha navisha mwanamke ataka nini, kila kitu nishakufanyia. Lakini silo hilo, wewe ni mzazi, you are a parent, you are not a provider. Mwingine anasema I'm a provider and I'm a protector, I'm good to go. No. As a father, you are a provider, you are a protector and you are a parent. Walea yule mtoto. Spending time with your kids and your family. This time is taken from your 24 hours. Kila ukipata majukumu, kila ukipata umri, wapata kutafuta riziki. Kule kutafuta riziki, wapata watu wajuana nao, wafanya biashara pamoja, so they take more of your time. Alafu ukifika at the age of 40, mzazi sasa yakuhitaji, because we by the time uko 40, definitely mzazi yuko 60 and above. Na hapo wazazi wanakuwa wagonjwa kuwapeleka hospitali. So at that age, mkianza kubeba majukumu, mzazi ya kusubiri, mke ya kusubiri, watoto wa kusubiri, kutafuta riziki ya kusubiri, we pia afya yako ya kusubiri, haya yote yanakusubiri. But guess what? At this age hamuna haya yote. Can you make use of your time? Can you make use of your time? La mwisho, huwezi kusema utafanikiwa kama hauna subra. Hauna subra. Usiwe na katika kuwa na subra, especially kwa vijana, uwe na subra, ujinyime shahwa, matamanio na nini, jinyime. You either build yourself now and you enjoy later, or enjoy now and suffer for the rest of your life. You need to have discipline at this stage, especially at university level. Do you know why? Because university level, it's the first time in your life you have full authority of yourself. The only authority you don't have is the finance. Walipiwa fees saa zingine. Lakini at university level, umelala, hukulala usiku, umeangalia Netflix, hukuenda kazi, hukuenda kusoma, nobody would ask you. Uswali, usiswali, ule, uoge, upige mswaki, kila saa wewe umeoga, wewe umeamka, hakuna. University ni wewe mwenyewe. So if you're able to have discipline at this stage, when you have full freedom, because the only freedom that you lack at this stage is only one type of freedom, that is financial freedom, because bado mwa depend kwa watu kuwalipia fees. That's the only freedom that you don't have. But every type of freedom you have. Ukitaka kuzini, hakuna mtu akuuliza. Hakuna haja ya mtu kujua. Ukitaka kuiba, ukitaka usiende darasani, it's all up to you. But for you kujidhibiti katika hali hii, you need to have patience. Ujue kujinyima and looking at a brighter future. No, this is a stage for me to build myself. But hii stage ya kujijenga ukijichezea, believe you me, kule mbele utaumia sana. But ukijinyima ukawa na subra katika hii stage, Allah atakupatia faraja huko mbele. Na nawahusia musiwe na haraka, musiwe na haraka. Kheri itakuja, kama ni pesa mtapata, kama ni gari mtaendesha, kama ni medium. Yani don't go, musiwe na haraka kutaka kufika kufika kufika. Nenda kulingana na hatua yako. Una uwezo, ahlan wa sahlan. Hauna, usijipe maisha ambaye hauna. Kwa nini? Kwa sababu kuna vijana katika university wameingia katika madeni na wengine wameingia katika kufanya sport pesa ili wapate pesa waanze kujimudu maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hii inatokana na wao kujipa maisha ambayo hawana.
You can't afford, I can't afford, but it will reach a time I will afford. There was one head of the government that I met this week. Alikuja Jamia Mosque and he just retired. Na ni mkubwa wa serikali. Very high position in the government. And akaniambia, Imam, mimi nilikuwa nakuja msikitini hapa 1985 Jamia. Akaniuliza 1985 ulikuwa na miaka mingapi? Nikaangalia chini because nilikuwa bado sijazaliwa. Kisha akaniambia hapa opposite msikitini kulikuwa na mahali kuuzwa kuku na chips, na anasema tulikuwa tukiingia hii safu ya kupata chips because we could not afford chicken. He could not afford. Watu wakinunua kuku sasa we could not afford. Mimi mwanafunzi wa university tutakuja tutanunua chips. But guess what? Leo hata akitaka bucha chicken he can afford. Sio? My advice to you, msiwe na haraka na msijipe maisha ambayo you cannot afford. Na katika sifa ya mu'min, annahu la yatashabba bima lam yu'ta. Mu'min hajipatii maisha ambayo hana. Waweza ahlan wa sahlan. Na moja katika salaf Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, na ni katika sayyid shabab ahli aljanna, waliingia nyumbani kwake, wakaona nyumba imepambwa, kuna mawisada, kuna mawisada ni mapilo na nini. Kaannahu istankaru alayhi, wakaanza kana kwamba wamkemea, kana kwamba hawakupendezwa. We babu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babako ni Khalifatu Rashida Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wewe ni sayyid shabab ahlul janna, vipi hii nyumba kupamba pamba na nini? Wewe watakana uangalie kule mbele. Akasema neno ambalo limenifaa na natumai litawafaa. Akasema, nahnu qaumun idha wasa'ana Allahu alaina wasa'na, sisi ni watu ambao Allah akitufungulia pia watoto na family tuwafungulia, lakini kama hatuna hatuna, lakini siku tukipata tutaishi vizuri. Mwapata faida gani hapo? Siku unayo, kula vizuri, ishi vizuri. Siku hauna, usijipe maisha ambayo hauna. Live by your means and it will reach a day things will work well for you. Lakini la tastajilu, musiwe na haraka. Musiwe na haraka ya kupata pesa, musiwe na haraka ya kupata vyeo, musiwe na haraka ya kupata umaarufu, kujulikana, musiwe na haraka. Kama yote yana khairi na wewe, Allah atakujalia utapata. La tastajilu, I'm warning you, because if you want to get it before your time, you'll use the wrong means. Utatumia njia ya haramu. Wanaoingia katika SportPesa waingia si ni kwa sababu wataka kupata pesa haraka, na ile tamaa ya kutaka kupata pesa haraka si ikawaingiza katika haramu na kuingia SportPesa. Don't be patient. Na hiyo utaweza kufanya ikiwa utajifundisha kuwa na subra. Jua kujinyima na jipe matumaini.